Taarifa kwa umma. Tumepokea taarifa ya kukamatwa usiku mkubwa kwa katibu wetu wa jimbo la Kiwani ndugu Saleh Ali Masudi. Na ndugu Saleh Ali Masudi amekamatwa nyumbani kwake wakati wa saa 7:30 usiku na wakamataji wakiwa ni jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba, na anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Madungu kilichopo Chake Chake. Chama cha ACT Wazalendo tunaamini kwamba kukamatwa kwa ndugu Saleh Ali Masudi ambaye ni katibu wetu wa jimbo la Kiwani na jeshi la polisi ni mbinu inayotumika ya vitisho na hujuma inayolenga kumzuia mgombea wetu wa uwakilishi wa jimbo hilo la Kiwani asirejeshe fomu zake katika Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC wakati wa kurejesha fomu utakapowadia. Mgombea wa uwakilishi wa CCM aweze kupitishwa bila ya kupingwa. Baada ya mkakati wa awali wa kumnunua kushindwa, hujuma hiyo imeelekezwa kwa katibu wa jimbo la Kiwani ndugu Saleh Ali Masud ambaye ndiye mtendaji mkuu wa chama katika jimbo, kwa kuamini kuwa ndiye anayesimamia kukamilishwa kwa taratibu za kisheria za mgombea wetu kwa ajili ya urejeshaji wa fomu za uteuzi. Chama cha ACT Wazalendo tunalitaka jeshi la polisi kumwachilia mara moja ndugu Saleh Ali Masud na lisikubali kutumika kisiasa, kwani kutumika kwao kutapelekea kutokea kwa sitofahamu zisizo za lazima. Chama cha ACT Wazalendo tunaendelea kuwasihi wenye mamlaka, hasa ambao ni dhahiri wameona kwamba wamekataliwa na Wazanzibari, kuacha mara moja, kuwatisha, kuwakamata na kuwabambikizia kesi zisizo na mashiko viongozi na wanachama wetu wa jimbo kwa majimbo, na kwa hili hatutokubali wala kulivumilia. Demokrasia inaruhusu watu wote kugombea, na demokrasia inasimamia katika misingi ya kuonekanika kunakuwa na uchaguzi huru na wa haki. Ikiwa mtu ameamua na chama kimeamua kumshusha mgombea katika jimbo, basi asimamie utaratibu wa kidemokrasia unaokubalika na si mwingine wa kuchagua au kuchaguliwa. Ikiwa mgombea wa chama ana mamlaka makubwa kwenye chama chake au dola, basi hapaswi kutumia vitisho hivyo au kutumika vitisho hivyo au kutumika mbinu ya aina yote ya kuweza kuwaingua wagombea wetu ili mgombea wa chama fulani aweze kupita. Tunakwenda kwenye uchaguzi, tunahitaji uchaguzi huru na wa haki na uadilifu, uchaguzi ambao wananchi watapata nafasi ya kuchagua wale ambao wanaowakubali, watapata nafasi kubwa ya kuchagua sera ni zipi zinazohusika na zipi zilizooza, zilizokatisha watu tamaa, sera zinazozidisha njaa, sera ambazo zimeshindwa kufanya mabadiliko ya aina yoyote. Ni fursa ya wananchi kuweza kufanya hilo, na sisi kama chama cha ACT tunaviomba vyombo vinavyosimamia hivyo lazima vihakikishe vinatenda haki. Uchaguzi ni sehemu ya kuwakilisha maoni ya wananchi.
Maoni ya watu. Uchaguzi ni sehemu ya kuwapa watu fursa kuchambua kati ya pumba na mchele. Sisi chama cha ACT Wazalendo tunaamini wagombea wote wetu wote wa ngazi zote wanauzika, wananunulika. Ikiwa kuna chama kimetawala kwa miaka yote, wagombea wake hawana njia zaidi ya kutumia hila, hizo hila hazikubaliki. Twaliomba jeshi la polisi, ndugu Saleh Ali Masud, katibu wetu halali wa jimbo la Kiwani, wamwachie huru aendeleze kufanya shughuli zake za kiutendaji, hasa kipindi hiki.